Na mtu yoyote leo anakwambia we mwalimu, unasema ndio. Kesho anasema aisee, yani we ni mwinjilisti, unasema ndio. Kesho anasema we ni nabii, unasema ndio. Unasema, kesho we ni mtume, unasema ndio. Haziendi namna hiyo. Wewe ni nani katika Kristo? Unahitaji kujua wewe. Juu ya mwamba huo Mungu atajenga kanisa lake. Juu ya ufunuo huo Mungu atajenga huduma yake, atajenga ndoa yako, atajenga kazi yako na biashara yako. Yesu ni nani? Hao wanaokupinga wanafikiri unabahatisha kitu unachofanya. Hubahatishi, unaenda kwa imani. Ndio maana wakijaribu kurusha mishale, weka ngao ya imani. Waambie mimi sibahatishi, neno la Bwana linasema hivi, imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, imeandikwa hivi. Kila wakirusha unawajibu kwa neno la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu huendi kwa kufuata mkumbo. Nani alisema Mwakasege na Katunzi hawawezi kusimama madhabahu moja? Waliosema haiwezekani, yote yawezekana kwake. Amen. Karobo sataraba. Ameitwa na Bwana, nimeitwa na Bwana. Saa imefika, malango yamekutana. Karobo sataraba. Imefika saa anapita lango hilo hilo, nimefika saa napita lango hilo hilo, tukakutana kwenye lango, tukasema tuingie kwa moto. Karobo sata. Anajua yeye ni nani ndani ya Kristo, na mimi ninajua ni nani ndani ya Kristo. Hakuna ugomvi. Risa taraba. Jesus.
Jifunze kufuatilia sauti ya neno la Mungu au sauti ya Mungu kupitia watumishi wako Mwalimu Christopher Mwakasege. Mimi nimekutengenezea, nimekuletea ili nawe ujifunze. Ni mambo mengi tunatakiwa kujifunza kupitia kwa watumishi wa Mungu ambao ni funguo rasmi ambazo zimeletwa katika ulimwengu huu kufungua watu ambao wamefungwa. Tusikilize, tutaona mengi, tutajifunza mengi, utajiona mabadiliko. Mungu yupo kwa ajili ya kubadilisha watu. Fuatilia, fuatilia na zaidi mafundisho mbalimbali, nenda direct kwenye link yake, au kama unaweza kufuatilia siku hadi siku, tutakuwa tunaziweka katika akaunti hii. Barikiwa.